Na mtazamaji, kina mama wanaofanya biashara ya kuuza miraa mjini Garissa wanalilia haki baada ya kutapeliwa na walaghai waliojifanya kuwa wafanyikazi wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kina mama hao wanasema kwamba walaghai hao walifika kwenye eneo lao la biashara na kuwashawishi kuwasajili katika sehemu ya kuweka akiba kwenye simu zao, kisha wakawaitisha nambari zao za siri ili kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi liliwacha kina mama hao wakiwa wameporwa pesa zaidi ya shilingi 500,000 na sasa wanataka vitengo vya upelelezi kuchunguza na kuwakamata washukiwa hao.
Amesema ingisha bin. Kumbe ile bin mimi nangesha ni pesa yangu ile bin nangesha anataka kutoa pesa. Amefanya bin change. Saturday sisi tuko na pesa, Sunday tuko na pesa. Wakati ya saa 1 hivi tumeona message simu. Tukaangalia hivi pesa yote ameenda.
Nataka ile wamisi ameibiliwa pesa yetu ashike. Sisi wakina mama tumekuwa maskini, tumekaa karibu ya barabara, tumelisha watoto maisha yetu. Wakenya asaidie sisi.
Ameona alafu pesa yangu kama yeye amepatia. Ametoroka hapa, ameenda mpaka polisi, ameenda polisi, ameandika report, alafu anaambia polisi enda customer care asubuhi utolee ulete, enda polisi. Asubuhi ameenda customer care, ametoa karatasi, amepeleka polisi. Polisi amekifanyia tracking, ameona namba 5, ameweka hiyo.